Inafanyika ODM saa hii ni vitu zimefanyika kwa zile chama ambazo zimekuwa kubwa hapo nyuma. Tukiangalia for example kama Ford Kenya. Ford Kenya ilikuwa inaongozwa na Jaramogi Oginga Odinga. Wakati Jaramogi alikufa 1994, Kijana Wamalwa walibaki wakipigania na Raila Odinga Ford Kenya. Hata nakumbuka tunaonanga kwa history pale Thika Stadium. Raila Odinga wakibishana sana na Kijana Wamalwa. Hmm? Baada ya hiyo mkutano ya Thika, Raila Odinga aliamua kutoka Ford Kenya, akaacha legacy ya babake Jaramogi, akarudi aunde legacy yake kama Raila Amolo Odinga. So Raila alipotoka hapo Ford Kenya, akarudi akaunda chama inaitwa NDP ambayo ni Tinga. Kwa wale hawajui Tinga ilitokea wapi. 1997 akaenda nayo kwa ballot. Sasa kama Raila Odinga. Akarudi after hapo aliresign kama mbunge, akaenda akatafuta kiti pale Lang'ata na akarudishwa. So nasema nini? Hawa Young Turks wa ODM, akina Winnie, akina Sifuna, akina Babu Owino, mudisparage legacy ya Raila Odinga. Wachana na legacy ya Raila Odinga. Kama mnataka kusurvive kwa hii siasa, sukumeni ODM kidogo, mkifika pale mbele mjitoe kwa ODM, muunde chama yenu sasa yenye haiko associated na ODM hata kidogo.
Waunde chama yao. ODM. Yeah.
Mwache ODM iende na Raila Odinga, muunde chama yenu na mtakuwa force and will be on the bargaining table. Hmm? Winnie Odinga, Sifuna na Babu Owino, hata kina Anthony Kibagendi, you can join those guys. Eh? Mform chama, you will be on the bargaining table na chama yenu, Chama cha vijana.
Chama cha vijana.
Sasa hivi vijana hawana mahali wanaenda. Eh? Unaona kuna Jubilee pande nyingine inataka kufufuliwa na Matiang'i.
Ya wazee.
Unaona kuna UDA watu wengine sijui eh? Kuna kina DCP zenye zinaisha saa hii. Vijana hawana mahali wanaenda. Undeni chama bwana. Eh. Bunge power.